Toka rada.
Unaangushwa.
Kago ni nani?
MCA wa huku.
Anaitangwa Kago?
By chief huko anaitwa chief.
Onjivo ananga shida. Onjivo unajua anabadilishwa kila mwaka kama ngoza.
Oh.
Yeye anashughulikia kesi za bangi ama?
Achanga na marriage dispute.
Oh, mzae akiokota mawe.
Sikia mkono alipigwa buti ya mdomo hapo.
Sasa kazi ya sub chief ni kazi ya sub chief.
Si ndio kufanya dirty work.
Siku wa area hiyo ni data collection.
Eh,
Wanaletea ripoti Onjivo, oh, pale Chwadini inauzwa sana. Viti ameuza Chwadini hapa hapana. Mpaka amenunua tuktuk.
eh,
Na chwadi.
Chwadi. Hapana.
Changuzi.
Anasikia hivyo anakuja na ma-AP. Unajua ma-AP wanakuwaga sharpshooters. Mtu nani?
Ala? Eh.
We. Usiwahi cheza na AP. Afadhali hata ucheze na Kenya Police bud. AP akishainua hivi AK, haezi hata.
Administration. Hmm.
Kwani unakuanga wamepitia training kali kuliko polisi?
Unajua au tumeend remote zones. Administration police wako kila mahali. Everywhere. Hadi huku kuna AP. Kuna AP station hapa chini. Ama mji wangu.
Kazi ya AP ni ku maintain order, ku administrate.
Ku administrate. Onjivo akiona na kitu anataka kupanga kazi, seme MP anakuja yeye kuona watu, si Onjivo atampeleka na rada. Security nani watapanga? Si Kenya Police.
Oh, minister.
AP. Nafunza government ndio nikiweka in certain positions nisikie unafanya ujinga na kutumania mboga.
Lakini mi ndaingia gava.
Madwa.
Nani? Wewe?
Yeah.
Usimame wapi?
Hauwezi kuwa msoft, huwezi kuwa msoft. Wewe labda uingie kama civil servant, uingie
Usimame wapi?
Eh?
huko back door huko huko tu mtu wa kazi, lakini si politician.
Ah, mi siingii ka politician.
Ajui kubanja.
Politician lazima uko tu, una mdomo, sitakudanganya.
Mi siwezi ingia politician.
Ajui kubanja.
Wewe unabaki na kampeni anajiongelesha. Unasema unajua unadai kuwa MP.
Lakini
Babu unaweza chocha watu kweli.
mi siwezi chocha crowd.
Lazima uko na capability ya kuambia mbogi maendeleo nimeacha nyuma, mkinipea tu kura hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona vile unasikiza?
Mm.
Eh.
Chorea, ati sasa mimi ni mwananchi.
Wanjiku.
Nakwambia unaingia box deadly.
Unatii.
Zi, unajua nataka nisikie hiyo example yako.
Mimi nilikuwa naona babu amesimama. Hata mimi ningeenda niambie mbogi, leo tuko hapa. Tuko hapa kusababisha. Watu wapiga nduru.
Hivyo tu.
Si umesema tunataka kusababisha? Kama mnavyojua nimekuwa nikiwania kiti cha MCA. La usio. Ndio.
Washajengwa chwani chwani.
Sasa mtu wako huko Goa nini mbogi yako huko ishaanza kuelewesha machwadi mbogi ya chwadi huko nyuma.
Mm.
Ndio mbogi ya kuchocha. Sasa tumeweka mikakati ya kwamba wamama na vijana wetu watakuwa kwenye ama watakuwa kipaumbele cha maendeleo katika miaka 5 ambayo inaku.
Mm.
Wazee hatujasema tumewaacha, nyinyi ndio ambao tutapanga kazi nami.
Na mboka like
Hey, watu wana chizi. Wazee watapanga kazi, wa vijana na wamadhi wafanye kazi. Wewe.
Ni hivyo.
Sasa leo nimekuja na kiongozi wenyu ambaye anataka kuwania kiti cha MP. Unasikia Ogada oe! Wasana fiat. Ogada oe!
Eh.
Ogada power! Ogada power! Pia mashetani pia zimeanza kukuingia sasa.
Machwadi zimefika kwa kichwa.
Mwambie Ogada power. Tumesema raundi hii hatutaki siasa ya chama. Siasa ambayo inatutenganisha kwa kuwa hauko katika chama. Unajua lazima ukuwe umeprepare kuongea. Ukienda kusimama huko wanakutandika.
Sawa sawa.
Okoro.
Dada Mbuthia, nimeshike kimoja kwanza.
Unajua hiyo akishapita tunakuwa tumeconfirm mtaa imelala.
Huyo madam
Huyo ni Fiat.
bana.
ni madam.
Alafu unajua uwezi kisiasa, uwezi approach na ujana.
Lakini huo si siasa, si mwanasiasa.
Kisiasa.
Ah, si hiyo story.
Achana huyo. Nasema kisiasa wewe uwezi approach kama vijana watu. Ah, vijana wangu ni aje? Unajua ni aje this round? This round hakuna. Lazima una approach kama politician. Hivyo vile
Script venye inaenda.
lazima yani kuna vile tu unawasikizia. Unaamka asubuhi unasikia leo tunaingia area fulani ghetto. Tunapeana mboga na unga. Cabbage mzima na cabbage unga, cabbage unga, cabbage unga. Lakini kabla hiyo cabbage itoke, watu 17 wameba representative wa county, representative wa constituency, representative wa ward. Haya, women rep, MP, MCA, mwenye anataka kuja kwa MP, mwenye
Hao wote.
sasa tuseme ni forum yenye tuseme kama ni mazishi ya msee, so si mko opposition, incumbent, kila mtu mwenye ako in government, mwenye anataka kujoin government. Sasa jambi wangu ongee kwa mazishi. Stress.
Ushaongea kwa mazishi.
Eh?
Yeah.
Ukaambia, ukaanza kuambia alikuwa rafiki yangu
Ushaibonga hadi kwa mazishi.
Kwa matanga hakuna.
sana. Mm.
Kama mnavyoona tumempoteza kijana mzuri sana,
Alikuwa mwizi.
kijana ambaye alikuwa na manufaa katika mtaa wetu.
Alikuwa mwizi.
Kama mnavyojua alikuwa ameweka biashara ambazo zilikuwa zinaleta usaidizi kwa kuunganisha vijana wetu. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenyu ambaye anakuja kuingia katika miaka ya 5 inakuja, watu wanachizi. Juu sasa MC yako pale. Sasa mafans wake wanachizi, mafans wangu wanachizi, unaona? So wewe huwezi jua nani anakuhype na nani hakuhype. Namwambia,
Lakini politics si unaweza hypiwa lakini una watu bado.
Ai kwani hype na bado mimi najua msee alikuwa na hadi babu alimkulanga kitu ka punch na alivutiwa na wase 22 people.
Na alikuwa ashatoa pesa.
Matibabu alimkula?
Kwa 500,000 alimwambia ukinipa hii punch wewe unaingia MCA direct ticket.
Oh, sa hiyo 500 ilikuwa ya kumuendorse, babu wa muendorse.
Sasa ati alikuwa apewe ODM ticket. Cheza na siasa.
Lakini si ODM itacho.
Naamka asubuhi, panga kazi.
Mm.
Kazi kumbe si huo umepanga, wenye wako ground ndio wamepanga kazi. Ulikuwa umesema unaenda church. Nasikia hapana. Kiongozi, unajua hujapatana na wamama wa soko. Sasa wamama wa soko lazima udeal nao. Sasa shida ya campaign Kenya ni hiyo kutoa do. Inakuanga such a tedious job juu ungeweza tu uavoid hiyo kutumia do yako uweze kusell agenda. Then a lot of people could not be politicians. But because they do not have an agenda but they have the money. Utasikia mtu anasikianga kuna campaign manager tu ndio iongee. Lakini yeye anasemanga, watu wangu, si mnaona nimekuja? Si mnaona nimeachia nyinyi kitu kidogo. Hiyo itawatosha leo. Kesho bado tuko ground. Na anaondokea mic. Hata wa stress.
Lakini uliona hii kesi yenye back in 2022 kulikuwaga na huyu msee wa sijui ni Imenti South mwenye alikuwa na conduct campaign yake door to door na akashinda.
Alishinda. Alishinda. Na lakini what did he do? Walikuwa hata ni time ya Uhuru, ni
Mm.
Ilikuwa 17.
2017. Kwani msee hata hajaipanda gari ku campaign. Kwani Totose ali campaign juu ya Senke.
Na akaacha huo msanii mwenye alikuwa anambeba hiyo senke.
Na huyu msanii saa hii anamuona tu amefura huko na hakunanga kitu. Hawezi pewa hata nduru.
Si yake.
Wacheza. Siasa ni mbaya. Siasa unasikianga siasa mbaya, maisha mbaya. Moi ndo alisema hivyo by the way.
Hii inakuanga quote ya Moi
Si ya nani? Huyu msanii anaitangwa nani? Msanii anaimba ameimba hizi ngoma za Kenya anaitangwa.
Eric Omondi.
Zi.
Eric nani?
Ile iko aina.
Moi alisema hiyo quote after 1997 after tu blowiwe na Al-Shabaab pale bomb blast.
Mm.
Akasema manze siasa mbaya, maisha mbaya, wadau. Wacheni. Moi alikuwa mnoma. Politically, I'd take Moi to work with Kibaki.
politically. Kibaki alikuwa
Ngozi nani akue chini ya mwingine?
Kibaki ako chini ya Moi.
Wangesikizana kweli.
Kibaki is the longest serving vice president wa Moi in history.
Na kwani hiyo time alikuwa anafanya nini?
Nani?
Kibaki.
Kibaki. Kibaki was just smart.
As in kama alikuwa vice president, sinamaanisha hii change yenye alileta ingekuwa ilianza kitambo.
But you know you cannot bring change from see, Musa, your shop, tuseme your shop tumeshikania, but mi ndio major shareholder. So anything cannot happen until I accept.
So nataka kusema nani hakuwa na hizo idea zote.
Hmm?
Hiyo time nani hakuwa na hizo idea zote.
Moi. Moi alikuwa naive. Not even naive. He was alikuwa ni kama muoga. Juu ni vitu mingi sana zingefanywa in the 90s but hakulet zifanyike. Juu ya hiyo restrictions zake. Alikuwa very tight na especially Kenyan assets. He never let anybody play with our assets. Design gede ya Turkana ilikuwa ichimbwe 1992.
Umeona?
Yeah. Moi akakataa.
Alikataa.
Yeah, akasema zi sidai. As in we don't really need it, manze. So check kai kai. Unajua ingechimbwa 1992 kina Libya au se wote wako huko juu wangekosa gede. Juu yetu inakwanga hapo at the tip of, iko hapo chini kwa inaitangwaje Rift Valley. Imeshuka hivi so.
Ilikuwa mteremko.
Alafu fossils za kwanza kuwahi patikana Kenya Pimekers zilipatikana Turkana. So ni kumaanisha huko kama ni Irori, Irori iko. Mtu asikudanganya hiyo Turkana kuna gede. Ati ni kidogo.
Na lazima na basi kama ni Turkana lazima pia ikuwe surroundings zake bado pia iko.
Mo. Na ujue sasa kuna wenye tuna
Okay. Lakini unajua
juu unajua hapo Uganda, asi Uganda, Uganda kuna gede, South Sudan kuna gede na tumeshikana hivi.
Lakini penye tumeshikania na South Sudan na Uganda.
Na si unajua huku ndio gede inakuanga, huko ni refineries zinakuanga Sudan.
Oh.
Gede iko South Sudan.
Sa Kenya tu hainanga hiyo refineries.
Iko, si tuko na nini pale chini.
Hebu hiyo ni lighter.
Huko hivyo kwa port.
Kenya so kenye imehappen ni so kuna hiyo gede ya huko na kuna hii gede ya Indian Ocean. Sasa hiyo ndio mob. Nikiwezanga kutoa fossils from the ocean. Mse, una hivyo ndio US manze imeomoka. Juu wanakuwaga wamechimba gede huko kwao, huko tu.
Oh, wale wase wenye wanakuanga na mavest huko kwa ocean wanazungushanga zile manini hivi.
Kuna hadi movie ishaitokaga ya sijui Mark Wahlberg. Ikionyesha vile mbogi ya huko yani ni kaa jeshi. Hawawezi kosa kukua huko. Anything might happen wakanuke.
Huko hivyo na assets ni mingi.
Sasa na unaona hiyo oil ni flammable and shit. But the one thing tunafaa tuelewe ni kama ni assets zenye ziko Kenya ni mob. Kama ni hizo minerals ni mingi. Kama ni human capital ama human resource ni utmost. Unaona? Kama ni land, land ni mingi na ni fertile.
Land bado fertile.
So actually na, most of even your parents won't tell you this, but Kenya supplies meat to the UK until today. Nyama mob UK inakula nyama ya Kenya.
Nyama ya ng'ombe.
Kenya inapiga hizo exports.
Lakini hautaambiwa hizi vitu juu wewe wanaona hawezi kuhusu na wewe kuna vile itakusaidia. But kama hiyo trade kama hiyo ina happen, then kumaanisha there's a lot of things that are sold that we don't know. Unaona? Viki shika kitu. Sasa unasikia? Sasa mara mob, when you look at politics, ndio maana watu kama Museveni hawatakangi kuachilia. Juu Museveni aliwahi pata huko Western Front ya Uganda gold worth billions of dollars, not millions and billions.
Oh, by the way, wanakuwa wameshikana na Congo.
Billions of dollars. You can imagine hii ni do inaweza badilisha Uganda.
Ekonomi yao manze.
Every, not Buda, Uganda unaweza kuwa unatembea na gold slippers juu unadai.
Na bado pia climate yao bado iko fit.
Wachiki ese every younging wale wenye seme wenye na live that gangster life, every younging ako na meno ya gold, meno, na kama ana meno ana afford chain.
Juu ndo wana mine.
Iko. Though hao wataipata in their own ways, huwezi jua vile mtu amepata, but a lot of young people rock gold. A lot, a lot.
Original.
Mi huko naonanga watu wamevaa vitu nashindwa, wow. Budu umevaa mabati na acha nisibonge juu. Naweza nichukulia vibaya. In SA unaona gold chain ya msee hadi inakaa chafu. Juu wewe umezoeaga kuona probably ile gold umezoea ni light gold inakaa inaenda ka yellow.
Ni hii shaini
Original gold inakaanga nikaa inaenda kukaa nikaa inaenda kuzama ndani ya red, haieleweki. It's gold. A gold, ukaona gold vile inafaa kukaa, actually you'll appreciate that shit. Unajua it's the most valued mineral by the way.
na Diamond.
Gold,
Na gold iko, unaweza trade na gold, unaweza trade na diamonds. Ndio maana you'd be killed for having diamonds, but you cannot be killed for having gold.
value ya gold inaendanga tu ikipanda tu.
By the way, umecheki ule mse nini, umecheki juzi mse wa nini Rex, mse Botswana, sijui ni Monday. Ametulia sijui ni kwa shamba yake, ameenda amewahi kidiamond fulani kibigi hivi
Bana, walipata ngarari, the biggest ever nini diamond.
diamond.
I think nilichekia hiyo story.
Alafu kidogo kidogo tena naona sijui nani wa UK ashatokea. Ati yeye ndiye amepewa tena abebe. Nashangaa kwani tena kunaendaje?
Unachiki ile Queen Yuva inaitagwa, inakuwaga hapa ya blue. It can only be found in Tanzania, inaitangwa Tanzanite.
Lakini pia Tanzania pia iko na diamond mingi sana.
Tanzania. Kuna place unaweza enda hivi uchote, unachiki vile unatembeaga unachota mchanga. Kuna place Tanzania unaweza enda uchote mchanga uweke kwa mbosho. Your life will change forever. Forever. Design hiyo place ni guarded every second.
Hebu hiyo lighter.
Mchanga na saa hiyo ni like kai area yetu. Huwezi ingia hii area yetu na uchote, huwezi toka na nothing. Unaomoka hadi petals hizo kidogo kidogo but
Hiyo mchanga iko na value.
hiyo unachota hivi unaenda unahisi hivi hivi. Kuna carrots kiasi yake. Here and there.
Ushakuwa kwevo. Ushakuwa kwevo.
Ai.
So mi kenye inaniboingi na historia yote ni ati mlami atakangi kukubali Mwafrika ndio like the beginning of mankind.
Tunaweza kuwa na hizi vitu
Juu
At the beginning of mankind.
ina
Ai.
walai life started in Africa.
in Africa.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye ati oh, sijui nini, ati sijui oh, there is nothing. Walami ni Waafrika faded.
Hawana
Walai.
Ni maalbino nini?
melanin.
Yeah.
Walai. Inasemekananga kuna there's a chance that every person might be black.
Sasa utajuangaje msee ni black?
It's DNA.
Kasi kumuona rangi.
DNA.
DNA inasemanga black ama white.
Like kuna part sasa unajua unaweza tell like mse ametoka from lineage gani, like nini mse imetoka wapi.
Ah, genes zake.
Genes zake. So DNA yako inaweza tell.
Lakini si mpaka wako tena na kopi ingine ya kitambo ama?
But so unaona they only need that, they only
Pia yako yenye uko nayo wanaweza istudy hiyo pattern.
need that kama DNA si unaona vile inakaanga hiyo kispiral. They only need to see that hiyo gene iko ama whatever they need to see hiyo specimen.
Ndio kila
Unajua unacheki DNA inakuwaga na ma elements ndani, elements nne. Sawa. Sa hiyo moja ina represent certain characteristics and part. Sawa, hiyo ni study tu hivyo ni pattern venye zako zimepangana.
But the one thing na mimi actually mimi ningekuwa the first person kuvotia Gaddafi, ndio alikuwa anasema tushike.